Hivi kwa nini P Diddy bana amekuwa sasa hivi hakauki sana kwenye midomo ya watu? Na hii ni kutokana na mashtaka yake, lakini pia kesi zake ambazo kila siku zinazidi kuzinduliwa, lakini pia kila siku zinazidi kumkabili, lakini pia zinazidi kumwandama. Sasa bana, yani imekuwa inanishtukiza sana, lakini pia inanishangaza sana na inanifanya kwamba nifikirie kwamba hivi ni kwa sababu ameweza kushtakiwa na kuweza kupelekwa gerezani, ndio maana kila mmoja sasa hivi anaweza kuja na kesi yake yoyote ambayo anataka kuitoa, hata kama ilishakwisha kupita miaka ya nyuma sana, kwa sababu kesi nyingi ambazo sasa hivi zinafikishwa mahakamani, lakini pia kwenye gereza ambako yupo, ni kesi ambazo zishapita miaka 10 nyuma, miaka 6, 5 nyuma, then zinakuja kufufuliwa kipindi hiki ambacho amekwisha kukamata. Sasa story ambayo niko nayo siku hii ya leo, sasa rapa huyo Diddy ambaye anadaiwa kwamba alikuwa na umri wa miaka 10, ambapo huyo kijana sasa ambaye amefanyiwa hilo tukio, au tunaweza kusema kwamba P Diddy aliweza kumbaka au kumuingilia kijana ambaye alikuwa ana miaka 10 alipopewa dawa za kulevya na kubakwa na rapa huyo, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2005. Sasa kesi mpya iliyowasilishwa katika jimbo la New York City, mshtakiwa John Doe inadaiwa kwamba katika msimu wa joto wa mwaka 2005 aliweza kusafiri hadi New York City na wazazi wake kuweza kufanyiwa ukaguzi pamoja na P Diddy. Sasa kulingana na kesi hiyo, P Diddy aliomba kukutana faragha na kijana huyo kabla ya kukutana na familia yake. Alipoulizwa ni kiasi gani alitaka kuwa nyota, inasemekana bana yule mshtaki ambaye anashtaki kesi alijibu kwamba ningefanya chochote. Hiyo kwenye mabano tuiweke. Anadai kuwa kwamba mtu wa timu ya P Diddy ndipo alipompatia soda ambayo anaamini kabisa ilikuwa na dawa za kulevya, ikamfanya apoteze fahamu, alafu P Diddy akaweza kufanya kwake ambao pia amekwisha kuzoeleka, lakini pia kuweza kuhukumiwa kila siku na kuweza kumfanyia tukio hilo au kuweza kumbaka kijana huyo. Inaonekana wazazi wake walipofika pale, bwana P Diddy akasema kwamba oa Charlie, hebu njoo kwanza pembeni kabla ya kuongea na familia na vitu vingine kama hivyo, hebu tuongee kwanza pembeni. So alipofika kule pembeni, kuna moja kati ya washikaji zake na Diddy ambao walikuwepo maeneo hayo, aliweza kuchukua soda au kinywaji fulani hivi, yes, akaweza kumpatia na kuweza kunywa. And then baada ya dogo huyo kuweza kunywa kile kinywaji, design fulani kama akapoteana fulani vile, then Diddy akafanya tukio lake la kubaka, lakini pia na mambo mengine yakawa yameendelea. Bana Diddy noma sana. Shout out kwa wale wote ambao wanaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia endelea kutusubscribe kwenye channel yetu ili kuweza kupata taarifa nyingi zaidi kwa wakati ambao unastahili. Bana, katika Instagram, Facebook unatupata huko, ukitufollow itakuwa umetisha kinoma noma. Angalia hapo chini kuna alama ya subscribe, gonga hiyo kengele, then all notifications zitakuwa zinakufikia kwa muda na wakati sahihi kabisa. Zilade kabisa, that's my name.